Wakenya walitumia fursa ya mkutano wao na waziri wa fedha John Mbadi katika uwanja wa Jevanjee hii leo kuelezea ghadhabu zao kuhusu ushuru ambao wanakatwa na fedha hizo zinavyotumika. Katika mkutano huo na bunge la wananchi, Mbadi alisema serikali haitaongeza ushuru zaidi kwa wafanyakazi.
Alifika kwenye kikao cha bunge la wananchi akikaribishwa kijiweni kujibu baadhi ya maswali ya wakereketo ambao wameendelea kulalamikia mzigo mzito wa ushuru ambao unaongezwa kila uchao. Waziri wa Hazina Kuu John Mbadi akitokwa na kijasho kueleza sababu za nyongeza ya ushuru ambayo sasa inawalenga waajiriwa.
Je, ule ambaye mke wake anafanya kazi, bwana waziri, na yeye mwenyewe anafanya kazi. Wewe bibi yangu, mke wangu amekatwa pesa na mimi nimekatwa pesa. Sasa au mke wangu atapewa nyumba yake na mimi nipewe nyumba yangu, ama itakuwa namna gani?
So we will need you to address how are you going to stop or reduce the raid on our pay slips.
But VAT, take it from me, we are not increasing VAT at all. Actually, the finance bill of this year may not have any tax adjustment upwards.
Maswali pia yakijaa kuhusu namna serikali inavyotumia ushuru wao haswa katika harakati za kutia nakshi Ikulu.
Bwana Waziri, yesterday we were watching Citizen Live and the Minister of Environment, who is Mr. Duale, was asked, Mr. Waziri, how much took the State House renovation? Is it 10 million, 10 billion or 2 billion?
So what you need to tell me, don't spend any more money on further renovations, isn't it? Juu hiyo nyumba ukiona sahi ni mzuri. Imekuwa renovated. Imechukua ile pesa imechukua. But the point is,
Maswali hayakuishia hapo.
And it was actually a scandal in the papers that you and the other expert, Opiyo and I, are the flying experts.
I left Nairobi after meeting at the State House to go to Tana River and back. I don't know whether I would have made it using my car. Does the chopper drop me on the road and come back to Nairobi and I walk to my home? The chopper will definitely drop me at my home.
Emmanuel Too, Runinga ya Citizen.